BK TV.
Bana, tukiwa kitaani bwana, mishemishe nyingi sana, kuna story nyingi mtaani zimetrendi kwamba kuna issue fulani ambayo imeibuka ghafla hivi bana. Tunataka tukwambie kama ni kweli au sio kweli. Bana, social media nyingi sana zimetoa taarifa ambazo ni sintofahamu, hazina ukweli ndani yake, lakini leo tunakuhakikishia, tunakwenda kuambia vitu vyote real. Bana, so mwingine na mrembo fulani ambaye yuko pembeni yangu hapo, nakwenda kupiga naye story. Ulimtambua kwenye timu fulani, lakini leo tunakwenda kuongea naye akiwa kwenye timu nyingine. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Ndio.
Nani vile?
Huba.
Huba. Huba, sisi tunafahamu jina la Huba. Jina lako kamili nani?
Ndo jina langu kamili hilo.
Huba maana yake nini?
Mapenzi.
Mapenzi. Ilikuwaje labda upewe mapenzi?
Sijui, wanajua wazazi wangu waliniita nani.
Wazazi ndo wanajua. Hujawahi kumuuliza kwa nini mimi naitwa Huba?
Mimi niliwahi kuwauliza, waliniambia kwamba walikuwa wakihitaji sana mtoto wa kike, kwa hiyo walivyonipata wakaona wanipange hilo jina kwa sababu wananipenda sana.
Wanakupenda sana vile. Ya Huba, tetesi ambazo zipo sana vile, ulikuwa team striker. Hebu tuambie kwanza, sasa hivi uko wapi?
Mimi sasa hivi mimi sipo nje, nipo Team Striker. Najua hiyo.
Kwa sasa uko wapi?
Nipo Team Striker.
Hebu tuambie ukweli kwanza, kwa sababu kuna ukweli sasa hivi ambao upo kwamba umetoka kule na upo sasa hivi kwenye timu nyingine.
Bado sijatoka maana management haijakubali mimi kutoka na haijatoa neno. Kwa hiyo nasubiri neno kutoka kwa management zote mbili. Kunaweza nikaamua. Ndio maana nimekwambia bado sijatoka, nipo.
Ya, kwa sasa upo location ukiwa True Music, imekuwaje? Labda manager alikubali, aliridhia uweze kuwa kwenye location kama hii?
Yaani nilijisikia tu mimi peke yangu nikafanya nao collab maana waliniomba hivyo tu.
Kwa sio kweli kwamba wewe kutoka tu nani Team Striker. Sio kweli. Habari za watu.
Ndio.
Huba. Inakuwaje labda Team Striker wengi wametoka sasa hivi wako town, wewe umebaki nini? Nini shida labda hapo kati?
Mimi ni mwanafunzi ndio maana nimebaki. Kwa hiyo ningekuwa sisomi na mimi ningeenda.
Hiyo ni wigi au nini mwanafunzi?
Ni wigi.
Huba, basi tunataka tuelewe. Unajua kwamba kuna vitu fulani vinakuwepo, lakini tunataka kuelewa ukweli uko vipi. Revo ndo alikwambia utoke uje huku au inakuwaje?
Hakuna mtu aliniambia nitoke na sijatoka, ndio maana bado nipo Team Striker, sijatoka. Na hakuna mtu ambaye anaweza kanishawishi nitoke, labda maamuzi yangu mimi mwenyewe nijisikie nitoke, naweza nikatoka, lakini Rebo hajanishawishi chochote mpaka alivyoenda.
Umesema ni issue ambayo iko kwenye management. Wewe kama msanii unaamua nini?
Mimi siamua kitu chochote na sijaamua kitu chochote, ndio maana nikwambia bado sijatoka. Yaani hizo ni unao kutoa watu wanaongelea ongelea hivi.
Kwa mna ukweli. Nimeongea last time na brother DM akasema ni real, umetoka huko huko. Tuambie, viongozi wa True Music wanadanganya?
Inawezekana ndio, lakini bado kitu hakijawa dhahiri kwa watu.
Ya official.
Kikiwepo nitaweka wazi kwa media zote kwamba nimetoka au bado sijatoka. Ndio maana nimekwambia bado sijatoka, nipo, lakini kitu kikiwa free, yani management zote mbili zikielewana, hapo naweza nikaweka dhahiri kwamba nimetoka.
Tetesi ambazo zipo leo unaondoka utaenda mjini kwa nauli ya True Music na wao ndo wanakusafirisha. Je, inakuwaje ukose kwenda kwa Team Striker uondoke kwa True Music? Labda nini ambacho kipo kati?
Mimi siendi popote kwa sababu kwanza mimi ni mwanafunzi. Hivi watu waweza kujiuliza kwamba nimekataa kwenda na Team Striker kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Eti kisa True Music imesema ndo niende. Hapana, mimi ni mwanafunzi na siendi popote. Inawezekana nikijisikia naweza nikaenda, lakini mimi ni mwanafunzi, kwa siendi.
Kuna mishi ambayo iko kati na ni kweli kabisa. Leo tumehakikishiwa na viongozi wa True Music kwamba leo unasafiri na wanakusafirisha wao. Hizo habari ni za uongo au vipi?
Inawezekana.
Inawezekana. Hamna ukweli.
Natafuta unoko. Sema tu ni hivyo. Yaani mimi siwezi kuwa na mengi sana ya kuongelea hapo, niongee tu hayo machache. Nyie msubiri litakalojiri hapo mbeleni kwamba mjue ukweli nimetoka au bado sijatoka, ni hivyo tu. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi sana ya kuongea kwa mashabiki wasinione mimi ni muongeaji sana. Nitafanya vitu kwa matendo, sio kwa kuongea.
Ya, ni kitu gani Team Striker imefanya labda ikakufurahisha hivi?
Vitu vingi tu, maana watu wangu wa karibu, nimecheka nao, nimefurahi nao kwa vitu mbalimbali, kwa hiyo wanifurahishaga sana hali yao na tunavyoishi.
Kitu gani walifanya labda ikakuchukiza?
Hawajafanya kitu chochote kile cha kunichukiza, japokuwa madhaifu kwa kila mtu hayakosagi. Labda niliwahi kumjibu mtu yoyote yule Team Striker vibaya, hiyo inawezekana Kwa sababu na mimi binadamu na madhaifu yangu. Lakini mimi najua wao hawajawahi kunikosea chochote na mimi sijawahi kuwakosea chochote, maana tumeishi kama kaka na dada, kama ndugu vile.
Okay, ni mwimbaji nani True Music unamkubali?
True Music mimi nawakubali wote.
Okay. Na ni kitu gani ambacho labda unaona kwamba ukifika True Music utafanya vizuri zaidi? Ni kitu gani ambacho unakiona kipo pale?
Mimi naweza nikafanya vizuri popote pale nitakapoenda, naweza nikafanya vizuri.
Kwa unajiamini?
Ndio.
Unajiamini kwa nini? Kwa mashairi kwa nini?
Yaani mimi najiamini kwa kila kitu, sio kuimba. Yaani kila kitu najiamini. Kwa hiyo hata nikienda kwenye kundi lingine najua nitafanya vizuri.
Hivi mashairi ya kuimba labda unatungiwa au unatunga mwenyewe?
Natunga afu ndo anakosoa hapo umeenda vibaya, hapo umeenda vibaya, lakini mashairi yangu mimi naandikaga mimi mwenyewe.
Okay, kuna wimbo ambao mlikuwa mkishuti video. Yeah, umesema kwamba umefanyia jana ndo mlikuwa studio. Yale mashairi ambayo uliimba wewe yametoka wapi?
Ile pale ni full style. Kwa hiyo kila mtu aliandaa mashairi yake pale studio.
Okay. Okay, labda uonyeshe mashabiki kidogo ulivyoandaa ya kwako.
Hapana, sio kweli, sema tu nipo busy, nitaonyesha siku nyingine, wala hata wasijali.
Sio Uba watu wanahitaji kidogo.
Hapana. Si, yani sipo vizuri tu wa kuimba kwa leo, sipo kwenye mudi ya kuimba. Kwa hiyo hata siku nyingine wasijali mashabiki wangu.
Okay, tukiwa tunakuacha kwenye mic Huba. Kuna tetesi ambazo zipo, sawa, kwamba Dalton Gwiji, sawa, ana ushawishi mkubwa sana wa kukutoa wewe Team Striker na kukuleta True Music. Labda yeye ndo kafanya vitu kama hivyo.
Hapana, sio kweli. Yaani hakuna mtu ambaye amenishawishi, ndio maana nakwambia bado sijatoka. Kwanza uelewe hivyo.
Hivi unamtambua vipi Dalton Gwiji?
Mimi Dalton ni best yangu toka zamani tu, kabla hata hajaanza kuimba nijuana naye. Kwa hiyo ni rafiki yangu tu wa kawaida. Mambo vipi, poa, tukikutana tunapiga story hivi.
Mbona kuna tetesi ambazo ziko ndani ya box kwamba Dalton Gwiji, Huba hivi na hivi, mambo mengi sana. Hebu tuambie kwanza ukweli bwana.
Sio kweli. Yaani zote yani ni unoko wa watu tu na kujijengea kitu. Ukimwona mtu yupo karibu na mtu kwa unajijengea kitu fulani, wale watakuwa hapo hivi, ila sio kweli. Wale pale ni mabesti wangu, maana ukiangalia sometime kwa muda wote mimi marafiki wangu wengi ni wa kiume afu ni wasanii. Kwa hiyo mimi sikuwa na mazoea sana na wasanii wa kike, nakuwa na mazoea sana na wasanii wa kiume na ndio marafiki zangu.
Ya, tumekuona sana na Rebo nini? Ilikuwaje labda uwe sasa na Rebo labda ukaribu sana wakati wewe wanaume ndio wengi sana unakuwa nao karibu?
Rebo ni rafiki yangu watoka, yani tumekuwa naye kijiji kimoja. Kwa hiyo Rebo ni mtu ambaye nilimjua kabla ya hajaanza kuimba. Maana ni rafiki yangu mimi, yani tumekuwa naye Rebo. Ndio maana nimezoeana naye, tukaja kukutana kwenye muziki, tukaendeleza urafiki wetu.
Ya, hiyo wigi umevaa labda gharama yake ni shilingi ngapi?
Ya kawaida tu.
Ni ya kawaida. Ya, umechukua kwa ajili ya location au
Hapana, kwa ajili ya kuvaa tu kawaida, nikijisikia kuvaa navaa.
unavaa? Ya, nimeona location ya leo hujaweka makeup. Nini shida labda?
Sijajisikia tu maana so kila location ndio unaweka makeup, hapana.
Kwa location zingine unakaa kawaida. Du.
Ili watu wakuzoee, maana watu wakikuzoea hapo kwenye makeup usiku watakuona live wasema kumbe yule mdada makeup ndio anakuwa inamficha, lakini mimi najiamini, ndio maana nimeshoot bila makeup.
Ya, mtaani watu walikuwa wanahitaji siku moja tutembee na wewe. Tutembee na wewe ili kwamba labda mashabiki zako wao wanakuona, kwa sababu kuna watu wengi sana tukiongelea Huba wanataka wamuone, wamguse, wamsalimie.
Hawasijali, yani mimi nipo, anayetaka kuniona nifuate nyumbani namkaribisha, ataniona, utapiga naye story moja mbili tatu kwa mashabiki na wengine.
Wapi huko?
Bede.
Bede. Huba, neno la mwisho kwa mashabiki wote wanaokutazama kwa muda huu na watu wote wanaokufuata.
Mimi kwa mashabiki zangu naweza nikamwambia nawapenda sana na wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Yaani wategemee mambo mazuri. Tunajua mambo yatakuwa fresh na wasidili sana na maneno ya watu, wanisikilize mimi mwenye mambo yangu. Maana mimi ndo nimependa mziki na nitaendelea kuupenda, sitoache eti kwa ajili ya maneno ya watu. Kwa hiyo wajali kile ninachokiongea mimi, wasijali wanachokiongea watu kwamba Huba hivi na hivi wanaanza kuniongelea, hapana. Kwa sababu mimi natakaga mtu akiona niko na kosa anifuate, anishauri ni hivi ni hivi. So unakaa unaniongelea huko nje, sijui Huba yupo hivi yupo hivi, hapana, sitakagi. Kwa hiyo wategemea kitu kizuri tu kutoka kwangu, maana nawaandalia vitu vizuri hapo mbeleni.
Okay, Huba, mashabiki bwana, kabla ya kuacha, sawa, naomba ushike mic kidogo bwana. Shika mic.
Hapana, mimi yani sipo kwenye mudi ya kuimba, ndio maana nimekwambia siku zingine naimbaga nikiwa kwenye mudi, ila msijali hata kwenye interview nyingine nikiwa kwenye mudi tutafanya.
Hapo kwenye mdi. Ni freestyle hii ambayo umeimba leo. Kwa hiyo ni ya kawaida tu, labda iombi labda force sana, ni kawaida tunaimba.
Ndio maana nikwambia sipo kwenye mudi. Yaani sasa hiyo freestyle yenyewe inabidi uimbe upo kwenye mudi ya kuimba kwanza, unajisikia hapa niimbe ndio unaimba. Sio kwamba utaimba freestyle na upo kwenye mudi ya kuimba, unaimbaje hiyo freestyle wakati maneno yenyewe unayatunga hapo hapo?
Okay.
Yeah, safari yako unaanza saa ngapi?
Yaani mimi ni mwanafunzi tuenda popote, watakaoenda ni wakina Young Fisi na wengine.
Aisee. Kubwa wewe unatujibu short sana yani. Yaani unatujibu short hutaki kuingia yani. Eti.
Ndio hivyo, yaani watakaoenda ni wakina Young Fisi na wengine, ila mimi nabaki kwa sababu mimi ni mwanafunzi.
Ndio maana unabaki. Kwa tetesi zote tulizonazo, taarifa zote, tunachukua bajaji tunataka kuondoka nini, ni taarifa tu.
Ni unoko tu wa watu wamesikia hivyo basi.
Hamna ukweli wowote. Basi tunashukuru sana kwa muda wako na yeah, tutakie kazi njema.
BK TV.